Na tunaamini kufikia mwaka 2025 tutakuwa tumevuka asilimia 90, kwa sababu kwa hapa kwenye tarafa hii ya Puge, sehemu ambapo bado sijapata maji ni kata moja tu ya Tongi. Sehemu nyingine kata zote zimefikiwa na miradi ya maji, isipokuwa tunajazilizia kwenda kwenye vijiji na vitongoji ambavyo bado havijapata maji. Kwenye umeme, vijiji vyangu vyote vimeishafikiwa na umeme. Sasa hivi tupo katika hatua ya kwenda kwenye vitongoji. Mheshimiwa Rais, kwenye sekta ya afya umetupatia bilioni 1.5 ya kujenga hospitali mpya ya wilaya kwenye halmashauri yetu. Pia bilioni 1 kujenga jengo jipya la halmashauri ya wilaya. Bado tutabaki katika maombi yetu ambayo jana pia tuliyasema kwamba tungependelea wakati unamalizia muda wako, tafakuri yako ikupelekee kutupatia mkoa mpya wa Nzega. Lakini kabla hatujafika huko, Mheshimiwa mbunge pacha wa jimbo la Nzega mjini aliomba tupate halmashauri ya wilaya ya Bukene. Kiukweli kutoka hapa kwenda mpaka Bukene ni mbali sana, takriban kilomita 180. Wananchi wa Bukene wanapata tabu kufika kwenye halmashauri yao. Na hivyo maombi yetu Mheshimiwa Rais, wakati unatafakari hili ombi letu kubwa, basi walau tufikiriwe tupate halmashauri ya wilaya ya Nzega na halmashauri ya wilaya ya Bukene. Mheshimiwa Rais, pamoja na kusema yote hayo, kwa hapa Puge ukiangalia hapo mashariki kidogo zilipopaki hizo gari ni barabara ya vumbi inayotoka hapa kwenye jimbo letu kupitia senta moja kubwa sana hapo ya Ndala kupita Simbo, Mwisi. Kuna maeneo maarufu sana yapo katika barabara hii mpaka unatokea pale Ziba ulipofanya mkutano jana. Nafahamu mdogo wangu Mheshimiwa Sefu Hamisi Gulamali, mbunge wa Manonga ambaye ni jirani yangu kwa upande huu, aliomba barabara hii ijengwe. Ni maombi yetu ya muda mrefu. Na mara ya mwisho wakati waziri akiwa ni Mheshimiwa Mbarawa, Profesa Mbarawa, tuliomba walau atupe kilomita 10 za lami kutoka hapa tuliposimama kwenda Ndala kupita kidogo, ili hizi senta mbili, hii Puge na ile ya Ndala, ziweze kuungana kwa lami. Utatengenezwa mji mmoja mkubwa na mzuri sana katika eneo hili. Na ninafahamu unapafahamu vizuri Mheshimiwa Rais Ndala. Mara zote ukiwa mgombea mwenza ulipita njia hii ukitokea kule Ziba, Mkinga, Mwisi, Simbo, Ndala. Ulifanya mikutano Ndala kwa maana ya jimbo langu. Kwa hivyo najua njia hii unafahamu vizuri. Maombi haya yalikubaliwa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi aliyetangulia, na sasa nimefurahi kwamba Waziri wa Ujenzi ni mdogo wangu Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Basi umpe pressure kidogo, umpatie na pesa atimize ahadi ya mtangulizi wake. Hapa sisi tunaombi hilo moja tu Mheshimiwa Rais, barabara kutoka hapa kwenda pale mbele, kwa sababu mafanikio kwenye eneo letu ni mengi na ni makubwa, sintoweza kuyataja yote. Nilijaribu tu kuorodhesha kwenye bango lile tulilolitengeneza pale kwa ajili yako. Kwa kweli yalizidi 14 mpaka bango likataka kuchafuka, kwa sababu kazi uliyofanya Mheshimiwa Rais ni kubwa sana. Lakini kwa namna ya kipekee tunakushukuru pia kwa kutuletea watendaji wazuri kwenye halmashauri yetu, mkurugenzi mchapakazi na aliyemtangulia pia alikuwa mchapakazi mzuri. Pesa ulizoleta kwa kweli zimetumika vizuri, hazijapotezwa. Mwenge umekagua, pia UWT walipita hapa kina Mheshimiwa Mama Chatanda walikagua, walijiridhisha na utekelezaji mzuri wa miradi kwenye halmashauri yetu. Kwa hivyo uendelee kutuletea pesa nyingi. Kwenye maji, Mheshimiwa Rais, kwa kweli kuna management nzuri sana chini ya waziri wetu wa maji Mheshimiwa Aweso, na hapa kama ulivyoona tumepata bilioni 19.3 katika kipindi cha miaka hii miwili ukiwa kiongozi wa taifa letu, na tumeshinda mara tatu mfululizo kwenye P4R, yani lipa kwa matokeo.
Tumeshinda kitaifa, wilaya yetu imeshinda kitaifa miaka 3 mfululizo kwenye eneo la maji. Na nampongeza sana injinia wetu wa maji, kwa kweli anafanya kazi nzuri, kila leo yuko site, na pia Mheshimiwa Aweso. Kwa hiyo ninaamini kwamba tutakapofika 2025, Mheshimiwa Rais, tutapata mafanikio makubwa sana kwenye eneo la maji ambalo lilitusumbua sana sisi kama wawakilishi wa wananchi. Mradi wa Benki ya Dunia ulifeli, mabilioni ya pesa yalifeli. Hapa visima tulileta kutoka kwa wafadhili World Vision na wengine, Water Aid, miradi yote ilifeli, lakini leo kwa maji ya Ziwa Victoria tunaenda vizuri. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Hussein Bashe tulimuomba bwawa la maji pale Isuna lifanyiwe ukarabati na utanuzi, lipo katika kata hii na alikubali. Ninaamini mradi ule utatekelezwa. Ikikupendeza, sambamba na mradi huu wa maji kwa ajili ya kumwagilia, utusaidie na sisi tupate mradi wa maji ya kumwagilia ya Ziwa Victoria kama ambavyo umekusudia kuyapeleka kule Shelui. Tunaomba sana Mheshimiwa Rais tupate mradi mkubwa wa umwagiliaji. Sisi ni wachapakazi, Wanyamwezi na Wasukuma, sifa yetu kubwa ni kazi. Tuna uwezo wa kuilisha Tanzania, tuna uwezo wa kuilisha Afrika kutoka katika ardhi hii ya Sukumaland, kwa sababu tuna nguvu, chapa kazi na tuna ari ya kuchapa kazi kweli kweli. Ila mvua kutokana na mabadiliko ya tabia nchi zinatuangusha. Kwa hivyo tukipata maji ya uhakika, Mheshimiwa Rais, wali wote utakaoliwa ukanda huu wa dunia utatoka katika mabonde yaliyopo kwenye eneo langu. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana na ufike salama na safari yako. Tunakushukuru sana kwa kukubali kusimama hapa kwetu Puge. Asante.